Leo sio kwenye furaha, alafu ushakuwa mama tayari.
Sana. Hey.
2019 nikawa nimeshinda ile kesi.
Mshahara wangu wote namalizia kwa waganga. Nilikuja kuombewa na Chief Prophet na nimepona.
Sasa kila kwenye pembe ya ukuta ninapotaka kutoka, nakutana na Suguye amenyosha mkono.
Anaitwa Promise.
Tuambie majina yako, unaitwa nani?
Lilian Richard. Wazazi wangu kila mmoja alikuwa anaishi peke yake.
Katika kuishi huko tofauti, wamekuwa tofauti kwa muda gani?
Ndani ya miaka 4.
Nyie kama watoto ilikuwa inawaumiza kiasi gani kuona kwamba wazazi hawakai kwa pamoja na nini? Nyie kama watoto hali ilikuwaje?
Ilikuwa inatuathiri kwa kiasi kikubwa sana, maana kila mmoja alikuwa anakaa kivyake. Hata ukitaka kusema labda uende kusalimia wazee kwa baba, alafu baadaye ndo uende kwa mama. Kwa hiyo ilikuwa inatuathiri kwa kiasi kikubwa sana. Baada ya kuona hiyo hali katika familia yangu, ikabidi nije hapa kanisani ninafanya ibada, nahudhuria ibada. Nikawa naendelea kuhudhuria ibada, naendelea kumsihi Mungu atende muujiza juu ya familia yangu. Na kweli Mungu ni mwaminifu na imekuwa hivyo.
Pengine ungetuambia sasa ni kwamba uliamua kumsajili mmoja wao ama uliamua kuwasajili wote kwa pamoja? Yaani nini ambacho kiliweza kufanyika kwa haraka namna hiyo mpaka wazazi wakaweza kurudiana?
Ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 3. Baba akawa amesimama hapa madhabahuni, akatoa neno la kinabii, akasema naona familia 3, wazazi wao wanatishiana kama kutengana au kuachana. Aliposema hilo neno haraka nikashtukia nishafika hapa madhabahuni. Nilipata neema ya kuwekewa mkono na nabii wa Bwana, akasema naona ushindi mkubwa juu ya huyu binti, na kweli neno la kinabii limeenda kutimia.
Kuna binti mmoja yuko hapa, ana uchungu ndani.
There's a certain lady here. She had bitterness within.
Maisha yao hasa ya baba na kidogo mama yalikuwa mazuri sana. Yalikuwa mazuri sana. Lakini sasa maisha yameharibika vibaya. Na amebeba uchungu wa wazazi. Amebeba uchungu wa wazazi. Yaani kuna wakati anakaa huyu dada, kuna wakati anakaa analia. Nipandishie juu huyo. Yaani amebeba mzigo. Amebeba mzigo, amebeba mzigo. Ninaona ule mzigo ambao nilikuwa nimemwona binti wa kwanza, akaingia wa pili, alafu nikaona watatu. Walikuwa wanaishi maisha mazuri, lakini sasa hivi wanaishi maisha magumu. Ninaona ushindi. Ninaona ushindi
I see victory to this lady.
kwa huyu binti in Jesus name.
Baada ya kupokea hilo neno la kinabii ikapita kama wiki moja. Baada ya wiki moja mama akanipigia simu, akaniambia mwanangu, nitumie nauli, mimi nataka niende kwa baba yako. Nikamtumia nauli, mpaka sasa hivi baba anaishi na mama.
Ongeza tena makofi kwa Bwana Yesu.
Na washauri tuendelee kuamini kwamba Mungu wa mahali hapa akitoa neno la unabii ni kweli. Tusilichukulie lile neno la kinabii la kawaida.
Amina.
Ahadi ya kwako kwa Mungu ni ipi mara baada ya kuweza kuonekania kwa kile ambacho umekuwa nacho kwa muda mrefu lakini hatimaye imeisha kubakia kuwa historia?
Ahadi yangu kwa Mungu ni kumtumikia siku zote za maisha yangu.
Amina.
Madam Lillian Richard had been facing the following challenges. Her family had conflicts which led to separation of her parents for 4 years. This affected the family as there was no reunion amongst them. She was then graced to come to WRM Church and pleaded to God for her family to be united. She used to carry along her mother's picture whenever she passed in the pool of blessing and healing, believing that the Lord will reunite her family. During the service led by Chief Prophet Nicolaus Suguye, he had prophesied of 3 families who faced the same challenge of family conflicts. She came out and was prayed for by Chief Prophet Nicolaus Suguye as he declared victory upon her. In the following days, she got a phone call from her mother that she had decided to return back home to her father. She thanks God for her family as it is united again. Her advice to people who are watching WRmtv and those who are going through various challenges is, have faith, believe in the prophetic word that is given, don't take it normal, for it works. All glory and honor to Jesus Christ for this wonderful testimony. Amen.
Madame Liliane Richard est en train de témoigner la bonté de Dieu. Le problème était ses parents, et ses parents étaient séparés pendant 4 ans. Elle témoigne que cet état de la séparation de ses parents affectait beaucoup, eux comme des enfants. Mais elle n'a pas perdu l'espoir en venant chaque jour à l'église pour supplier Dieu d'unir ses parents. Et tant qu'à elle, elle est passée sur la piscine de la guérison et bénédiction avec des photos de sa mère et à travers aussi la parole prophétique de l'homme de Dieu, chef en prophète Nicolas Suguye, elle a reçu aussi la grâce d'être imposée les mains. Après une semaine seulement, elle a reçu un coup de téléphone en provenance de sa mère qui lui disait que de lui envoyer l'argent du transport pour aller chez son père. Conseil pour les autres, il dit, croyons à Dieu, à la parole prophétique. Que la gloire revienne à Jésus-Christ pour ces merveilleux témoignages. Amen.
Hongera sana na Mungu aendelee kuutunza muujiza wako kwako.
Amina.
Leo sio kwenye furaha, alafu ushakuwa mama tayari.
Sana.
2019 nikawa nimeshinda ile kesi.
Mshahara wangu wote namalizia kwa waganga. Nilikuja kuombewa na Chief Prophet na nimepona.
Sasa kila kwenye pembe ya ukuta ninapotaka kutoka, nakutana na Suguye amenyosha mkono.
Anaitwa Promise.